Nilianza kuona mabadiliko makubwa. Kumbuka nimetoka kwenye familia ya watu ambao hawamjui Mungu, una uhuru mbali na sheria ya Mungu. Ulikuwa na aina fulani ya kuishi ndani, ulikuwa na aina fulani ya mawasiliano kule ndani. Sasa yale mawasiliano, ile namna ya maisha yakawa yameshabadilika kabisa. Mke wangu anauliza kuna nini? Nikamwambia bwana, nimekutana na nani? Nimekwenda kanisani leo. Kule kanisani kuna mmoja, nikamsimulia ule mkanda wa kanisani na namna ambavyo nimeamua kwamba sasa nimekutana kitu ambacho sijawahi kukutana nacho, amani. Nilikuwa natembea muda mwingi na kuwa kama mtu mwenye msongo wa mawazo, mtu niliyekata tamaa, mtu ambaye sielewi kesho itakuwaje. Lakini nikajikuta pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado najiona kwamba nina amani. Kwa hiyo huo ulikuwa ni msingi mkubwa sana wa wokovu wangu pale. Nikawa nimeokoka hapo, na muda si mrefu mchungaji wetu ambaye alikuwa ameniombea akawa amepata kuondoka pale, akaletwa mchungaji mwingine mpya, tukapokea mchungaji mpya ambaye ni mchungaji Addison Mwajunga. Yeye kwa sasa ni makamu askofu pale kwenye jimbo la Mbeya Kaskazini. Yeye nikakutana naye. Yule naye Mungu alimleta kwa wakati, akanifundisha, akanijenga sana. Baadaye nikaja kugundua pia kumbe ndani ya wokovu mle pamoja na kumpokea Yesu kuna mtu mwingine tena anahitaji, kuna mtu mwingine anahitajika tena, Roho Mtakatifu. Nilipojazwa Roho Mtakatifu sasa ndipo nikashangaa napata uelewa usio wa kawaida. Moja, shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Kwa nikaanza kusoma Biblia kwa nguvu mwenyewe nikiwa nimejazwa Roho Mtakatifu, lakini hata kile kitu ambacho nilikuwa sijakielewa mara ya kwanza cha kila mtu anaanza kusema sema mwenyewe akiwa kwenye ibada, nikaja kugundua kumbe kwamba unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu unajikuta una uwezo wa kuomba, alafu hata ule mtiririko wa maombi ukaanza kutokea. Kwa kile ambacho nilikuwa sijakielewa mara ya kwanza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinanikwaza ambayo ilikuwa ni maombi, sasa nikapata jibu, nikajikuta nina uwezo wa kukaa kwenye maombi muda wa kutosha katika siku zangu za mwanzoni, nikagundua hilo. Lakini pia jambo la kushangaza sana baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ikawa ni kule kusema lugha nyingine, kitu ambacho sikuwahi kufikiri. Maana kule kanisani nilipokuwa naendelea kwenda, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaanza kuomba, unakuta amebadilika, anaongea kitu ambacho ukielewi, nacho kikao kinanisumbua. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikaja kutambua kwamba la, kumbe Roho akisha kuingia ndani anakufundisha mwenyewe ile lugha. Kumbe si swala, sio maigizo, ni kitu halisi, ni badiliko halisi linalotokea ndani. Kwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu nikaanza kumuelewa Mungu kwa mapana yake, na ninaposoma neno la Mungu nikawa ninalielewa. Nafikiri tunafahamu sote kwamba mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio mwandishi wa Biblia, ameandika Biblia kupitia watu mbalimbali, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kulielewa neno kunategemea sana mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa nilipoanza sasa kusoma Biblia ile nikakuta kwamba vile vitu vilivyoandikwa, kwa kuwa tayari nimeshajazwa Roho Mtakatifu, ikawa ni rahisi kuweza kuvielewa, ikawa ni rahisi kuweza kuvipambanua. Kwa hiyo kuanzia hapo nikajikuta ninakuwa hatua kwa hatua. Sasa labda nikate story kwa sababu najua muda unaweza sio rafiki sana. Baadaye mke wangu alipoyaona mabadiliko kule nyumbani, maana mimi mke wangu hakuhubiriwa kwamba mama Yesu anakuokoa. Alipoona mabadiliko ya maisha yetu na maisha yangu, namna ambavyo ninaishi sasa ndani, akaamua na yeye kilichomleta kanisani kwetu, akaamua kwamba na leo nini, mimi leo nitakuja nione hilo kanisa ni la aina gani, nini wamekufanyia, maana nakufahamu maisha yangu, mume wangu tumetoka mbali, lakini haya mabadiliko ninajua kuna kitu ambacho si cha kawaida kimefanyika. Kwa mke wangu Jumapili moja akasema nakwenda pamoja na wewe. Kwa hiyo akajiandaa asubuhi na mapema, akamwambia ibada zetu pale zinaanza saa 1:30, akajiandaa mapema tukaondoka. Kumbuka nilikuwa naishi kwa wale wenyeji wa mkoa wa Mbeya, nilikuwa naishi Uyole na kanisa la Jerusalem Temple liko kule mjini Mbeya, Mbeya kabisa kule mjini Sokomatola. Kwa hiyo tukaondoka hapa tukaenda. Tulipofika mle ndani na yeye kama ilivyokuwa jana ilivyokuwa kwangu, tukakaa pamoja kwenye siti, vipindi vikaendelea kama kawaida, kipindi cha maombi, kaja kipindi cha shule ya wanafunzi na maandiko, zamani zile tulikuwa tunaita Sunday School, zikapita hizo. Baadaye ikaja kipindi cha sifa, ikaja neno la Mungu. Sasa wakati mchungaji amesimama kuhubiri, mke wangu nikawa ninamwangalia na yeye akawa ananiangalia akiwa anataka kusema jambo, lakini kumbuka ni mgeni hapo kanisani, mimi mwenyewe ni mgeni mwenyeji, yani sina muda mrefu sana. Kwa hiyo tukawa hatuna uhuru wa kuongea, lakini tunasikiliza. Alipomaliza mahubiri yake mchungaji akaalika watu kupita mbele kukata shauri. Mke wangu hakupita siku ile ya kwanza. Ilipoisha ibada tukaagwa kwamba turudi nyumbani. Kumbuka mimi huwa sirudi nyumbani kisha ibada, yule kijana aliyekuwa amekabidhiwa kwamba nitunze akawa ananichukua, tunakwenda sokoni tena kama Jumapili iliyopita, kama Jumapili zile ambazo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo mke wangu akabaki pale kanisani, mimi tukaenda sokoni tena kwa ajili ya kupeleka injili na wale vijana wenzangu. Tukafanya kazi huduma huko, tumemaliza saa 10 tumerudi kanisani, tukamalizia ile ibada yetu ya jioni. Tuliporudi tumemaliza ibada ya jioni, tunarudi sasa nyumbani. Tukiwa njiani Mke wangu ananiambia, bwana, ni kweli tunafanya ibada kanisani kwetu. Yeye mke wangu alikuwa na kanisa lake. Tunafanya, lakini sijaona nini hiki nilichokutana nacho hapa kinanishawishi Jumapili ijayo nije tena. Na ni kweli ndio maana mume wangu umefanyaje? Naona huko tofauti kabisa. Hawa ni kweli wanafundisha lakini sio kama kule. Kaambia bwana, ndio hicho, mimi sijapigiwa bakora, sijakamatwa kwa fimbo, ila ndio hii haya mafundisho yamenifanya ibada. Kwa hiyo ikawa ni mwanzo. Mke wangu baadaye naye akasema basi na mimi nitafanya ibada hapa na nitakuwa mshirika hapa. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata akakata shauri na yeye, tukawa ni washirika wa mahali pale. Kwa hiyo tukalelewa chini ya mchungaji Addison Mwajunga kwa muda wa kutosha.